Kilichobadilika ni kanzu, ila ustadhi kaendelea kuwa yule yule. Hii inaenda kwa kocha mkuu wa zamani wa kikosi cha Young Africans Profesa Nasreddine Nabi, ambaye kwa sasa anainoa FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Mwamba ni kama anaendelea tu pale ambako ameweza kuishia, moto wake haushikiki huko kwa Waarabu, na hakika wanakiona cha mtema kuni hadi wanajuta kwa nini ameenda katika ligi yao. Ebana, hii ni kutokana na takwimu ambazo zinaendelea kumbeba Profesa Nabi toka alipojiunga na miamba hiyo ya FAR Rabat, ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe hilo ligi kuu ya hapo nchini Morocco, na ambao mpaka hivi sasa wao ndo wameendelea kushikilia usukani wa ligi kuu ya hapo nchini Morocco. Kwa takwimu zinaonyesha kuwa Profesa Nasreddine Nabi ameendelea kuwa mwiba mchungu kwa baadhi ya timu hapo nchini Uarabuni, kwani katika michezo 16 mfululizo ambayo ameicheza hajapoteza mchezo hata mmoja. Pia yeye na timu yake ya FAR Rabat wamekuwa ni timu ambayo wameongoza kupata magoli mengi zaidi ya kufunga. Lakini sio hivyo tu, mpaka hivi sasa tunavyozungumza, klabu yake ya FAR Rabat ambaye yeye ndo anainoa ndiyo iliyoshinda michezo mingi sana, na huku katika umiliki wa mchezo klabu ya FAR Rabat iliyo chini ya Profesa Nasreddine Nabi kiujumla inamiliki mpira kwa asilimia 62.8. Sasa tofauti na hilo ni kuwa Profesa Nabi anaenda kuandika historia mpya katika ligi kuu hiyo ya hapo nchini Morocco kwa kuwa kocha wa kwanza kukusanya pointi nyingi kwenye ligi kuu ya hapo nchini Morocco. FAR Rabat ambaye ndio bingwa mtetezi msimu uliopita alitoa taji hilo baada ya kukusanya jumla ya alama 67. Hivyo Nabi amebakiza pointi 9 ambazo ni sawa na mechi 3 kufikia rekodi hiyo akiwa na michezo 6 mkononi. Na mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu hapo nchini Morocco almaarufu kama Botola Pro, FAR Rabat iliyo chini ya Profesa Nasreddine Nabi ina jumla ya alama 58, wakifuatiwa na Raja Casablanca alama 54, RSB Berkane alama 40 pamoja na FAS Rabat alama 38. Kwa hiyo katika michezo 6 ambayo amebakiza Profesa Nabi, endapo ataweza kushinda yote, atakuwa amejifikishia jumla ya alama 76 na hivyo kujiandikia rekodi mpya katika ligi kuu ya hapo nchini Morocco. Na bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikwambie tu ya kuwa usisahau kusubscribe.